Maisha ya hapa duniani lazima ujue kwamba lolote unalolihitaji limejificha kwenye nguvu yako ya kuamua kuanza leo kufanya jambo kwenye maisha yako. Unahitaji kuanza kumjua Mungu, lakini hautaki kuanza kuomba. Unahitaji kuanzisha biashara fulani, lakini unasubiri mpaka mwakani. Unatamani uwe mtu mkuu, mwanasiasa mkubwa au mtangazaji mkubwa, lakini hautaki kupata utaalamu na ujuzi juu ya hicho kitu. Usipoanza leo, ina maana unaweka hatima yako hatiani. Watu wengi ambao mpaka leo hawajapata matokeo wanayoyahitaji ni wale watu wanaosema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. Unahitaji kufanikiwa, lakini bado unajiuliza maswali, hivi nianze lini? Ni kweli hauna mtaji, ni kweli una hali ngumu ya kimaisha, ni kweli mazingira ya sapoti, lakini ukianza na kile kidogo ulichonacho na kupa uhakika, ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kubadilika. Maisha yako ni matokeo ya maamuzi magumu leo ya kuanza na kile kidogo ulichonacho, alafu ukazidi kupambana bila kukata tamaa. Baadaye matokeo yale yatakuwa makali sana na makubwa sana. Mfano, unataka kumjua Mungu zaidi, unataka kutafakari njia zake, unataka kumpendeza Mungu, lakini unaacha hata kusoma mstari mmoja wa Biblia kila siku. Unakataa hata kuomba sala hata moja tu kwa siku. Unapoanza kidogo kidogo, unazidi kumpa nguvu Roho Mtakatifu ya kukukumbusha na kukufanya utafakari kile kitu na kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Matokeo ya mambo makubwa yanayotokea kwenye maisha ni matokeo au ya kuanza kidogo kidogo bila kukata tamaa. Huwezi ukapata shilingi 10,000 bila kuanza na shilingi 100. Huwezi ukapata milioni bila kuanza na 100,000. Maisha yako lazima ujue kwamba huwezi ukapiga hatua kubwa na kukimbia bila kuanza kutambaa. Ndio maana hata mbegu ije kuleta matunda makubwa, lazima kwanza ife, lazima kwanza izikwe ardhini, lazima kwanza ipotee, lakini ije itokee ikiwa na sura ya tofauti. Na wewe leo nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, uliko unakonisikiliza, kwamba una nguvu ndani yako ya kubadili historia ya maisha yako. Una nguvu ndani yako ya kuweza kuanza mipango mipya bila kujali wewe ni jinsia gani, bila kujali wewe ni kabila gani, bila kujali ni mtu wa aina gani na umetoka kwenye familia gani, bado una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Ni kweli umezaliwa kwenye familia maskini, lakini wewe hujaandikiwa kuja kufa maskini. Ni kweli umetokea kwenye hali ngumu ya kimaisha ya watu kukuchukia, lakini hujaumbika kukata tamaa eti kwa sababu watu hawataki na hawakupendi. Maisha yako unaweza kubadili chochote leo unapoamua kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu ameshakupa hiyo nyota na uwezekano wa kufanikiwa, na leo ukaanza kushughulikia kupambana bila kuchoka wala kukata tamaa. Inapofikia hatua ukakata tamaa, ndo umekata tiketi yako ya kufeli, lakini unapokataa kukata tamaa, ndo tiketi yako ya kufanikiwa na kuwa nyota na mtu mkuu anayempendeza Mungu hapa duniani. Maisha yako wewe ni nyota kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.